Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Dr. Nai Laizer. Kwa ufupi sana nitapenda kuelezea kidogo juu ya utofauti wa kifafa cha kawaida na kifafa cha mimba au kifafa cha mama mjamzito. Tukisema kifafa cha mama mjamzito, tayari ni kuna mama mjamzito hapo. Kwa hiyo ni kifafa ambacho kinawapata wamama wajawazito ambao wanakuwa na pressure ya juu, lakini akishapata kifafa tunasema huyo ana kifafa cha mimba, na ambatana na dalili tofauti tofauti ambazo zinakuja pamoja na hicho kifafa cha mimba. Cha kwanza tumeshasema mama anakuwa na pressure ya juu ya tunasema greater or equal to 140/90. Cha pili, mama anaweza kawa na dalili kama kichwa kuuma sana, tunasema severe headache. Mwingine anaweza kawa na kiungulia, tunasema epigastric pain. Mwingine anaweza akawa na haoni vizuri, tunasema anaona maruerue au giza, tunasema ni blurred vision. Mama huyu anaweza akaja na hizo dalili au akaja na dalili mojawapo. Sasa tunasema one au more than one symptoms. Kwa hiyo anaweza akawa na kichwa tu afu pressure ikapanda juu akapata hiyo shida ya kifafa. Swala jingine ambalo tutaliongelea ni kile kifafa cha kawaida. Maana tunasema tunaangalia tofauti ya kifafa cha mama mjamzito na kifafa kile cha kawaida. Kifafa kile cha kawaida au kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni epilepsy. Hii ni shida ambayo mtu anaipata kwenye kichwa ambayo inakuwa kuna shida ya umeme mostly. Tunasema abnormal electrical charges au firing kwenye kichwa. Shida hii ya kifafa unaweza ukazaliwa nacho, tunasema genetic disposition au family history. Anaweza kawa na ndugu yako kifafa na ukaja ukazaliwa labda kazaa mtoto mwenye kifafa. Vitu vingi vingi vinasababisha, lakini mostly tumesema genetic predisposition. Tukasema ni brain injury, ukipata labda umepata ajali inaweza kusababisha uvimbe, tunasema na infection au maambukizo yote ambayo yanaenda kwenye kichwa. Epilepsy, wagonjwa au mgonjwa na cha kwanza anapoteza fahamu ghafla tu, mtu amekaa unazungumza naye anapoteza fahamu, au mwingine anaanza kusikia kama tunasema ni pre-ictal, anaanza kusikia kama sauti au kelele, anapiga kelele afu anapoteza fahamu. Kingine, kuna mwingine akipoteza fahamu anatoa choo, anakojoa au mapovu samani kwenye mdomo. Kuna watu wengine wanapenda kujiuliza, mama mjamzito anaweza akawa na kifafa cha mimba pia akawa na hii shida ya kifafa? Jibu ni ndio. Mtu anaweza akawa na kifafa cha kawaida ambacho tunasema hicho anaweza aidha amezaliwa nacho au anakuja kukipata kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, lakini pia anakuja anapata kifafa cha mimba. Kwa hiyo inawezekana mama akawa nazo zote mbili. Cha kwanza cha kufanya, lazima uchukue historia, manake uulize ndugu wa karibu aliyekuja naye au msindikizaji wake, umuulize juu ya historia yake. Je, huko nyuma ashaye kupata hiyo changamoto ya kifafa, au kwenye familia yake kuna mtu ana kifafa, au na yeye ashaye kutibiwa huko nyuma kifafa, ili kutofautisha sasa hiki ni kifafa cha mimba au amezaliwa nacho. Kama uko kwenye sehemu ya kupata historia, maana yake utaangalia mahudhurio ya kliniki. Kama atakuwa amehudhuria zaidi ya hudhurio mbili au tatu au moja, watakuwa wamempima pressure. Lazima utaangalia pressure. Je, hii pressure inaendana na kupata kifafa cha mimba au ni kawaida? Lakini pia hapo hapo unapopima pressure lazima uwe makini. Kuna watu wana pressure ambayo tunasema nomo yao iko chini, ikipanda kwa tunasema by 20, maanake huyu mtu tayari ana nini, pressure yake imepanda. Kwa hiyo ili tuweze kutofautisha kati ya kifafa cha kawaida na hichi kifafa cha mimba, kwa hiyo inawezekana ukawa navyo vyote. Na matibabu na inatibika, inawezekana kutibika kwa sababu tunaamini na iko hivyo kisayansi kwamba kifafa cha mimba ukishatibiwa hiyo shida, ukishajifungua, hatutegemei tena mama.